Hello, mambo vipi? Leo tutazungumzia kuhusu ratiba ya kuhudumia nywele zako kwa siku, wiki na mwezi. Mpendwa, ili kuzihudumia vizuri nywele zako, inapaswa uwe na ratiba itakayokuongoza. Na kupitia channel yetu ya Natural Cure tutaelezea ratiba hiyo. Unatakiwa uwe na ratiba ambayo unatakiwa uigawe kwa siku, wiki na mwezi mzima. Yaani kwa kila siku, kwa kila wiki na kwa kila mwezi. Ratiba yako ya kila siku inatakiwa uipe nywele yako unyevu, yaani kuimoisture, kwa kunyunyizia maji au kuosha kama husuki nywele zako. Kisha upake mafuta ili kufanya ile moisture isipotee haraka kwenye nywele zako. Hii unaweza kuifanya asubuhi au usiku. Kwa wenye nywele za kipilipili unaweza fanya hivyo kila siku, na kwa aina zingine za nywele unaweza kufanya hivyo mara 3 kwa wiki. Ratiba ya wiki, unatakiwa kufanya steaming kila wiki kwa afya ya nywele zako. Hapa unaweza kutumia steaming ya dukani ama ukatengeneza mwenyewe nyumbani kwako. Hivi karibuni tutajifunza jinsi ya kutengeneza steaming kwa kutumia vitu asilia kama parachichi, asali, yai na vinginevyo vingi. Unaweza kufanya steaming kwa kila wiki au kila baada ya wiki 2, inategemea nywele zako zina uhitaji kiasi gani. Na pia kwa ratiba ya mwezi mzima unatakiwa kufanya exfoliation kwenye ngozi yako ya kichwa ili kuondoa msongo wa uchafu kwenye ngozi. Hapa kuna vitu vingi kidogo, tutajifunza taratibu taratibu. Pia unashauriwa kufanya protein treatment kila baada ya wiki 6. Yaani kila baada ya wiki 6 unatakiwa kufanya protein treatment kwenye nywele zako. Hii pia tutaelezea kwa undani zaidi jinsi ya kutengeneza na jinsi ya kutumia hiyo protein treatment. Kingine muhimu, mpenzi mtazamaji, unashauriwa kuvaa kofia ya kulalia ya satini, ama kama huwezi kuvaa kofia ya satini basi hakikisha unatumia foronya yenye matilio ya satini. Hii itakusaidia kuhakikisha nywele zako hazikatiki kabisa. Asante. Somo lijalo itakuwa ni kuhusu steaming au conditioner. Tutaelezea nini maana ya steaming, jinsi ya kutengeneza, wale wanaopenda kutengeneza wao wenyewe kwa njia asilia. Tutaelezea matumizi yake, tutaelezea faida zake katika ngozi, katika nywele pia, na tutaelezea faida zake katika utunzaji wa nywele zako, kwamba steaming ina umuhimu gani. Asante mpenzi mtazamaji, usisahau kujiandikisha kwenye channel yetu ya Natural Cure kwa taarifa mbalimbali za afya yako na matunzo asilia ya ngozi yako pamoja na nywele zako. Bye bye.